Kazi. Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa,
Big Chawa.
Pretty Kind.
Ya, habari.
Ngoja niseme nao madem toka kila sehemu.
Big Chawa.
Ngoja niseme nao madem toka kila sehemu. Hey, why? Hii ni kwa wote madem watafutaji. Hii ni kwa wote madem watafutaji. Zidisha nguvu kwenye kazi.
Mtumishi.
Shalom.
Shalom. Ukisema shalom unasemaje?
Shalom manake ni kama ni habari tu.
Ah, link kwenye bio kazi, tuko Sinza, Sinza madukani, Sinza place fulani, Sinza everything na true story. Pretty Kind mtumishi, baada ya kuhaso sana, akashapitia mambo mengi sana, kilomita nyingi sana akatembea. Mara ya kwanza nilikuja unakaa chumba kimoja Kijitonyama, nikaja baadaye Sinza umechukua kama sebule fulani hivi na vyumba kadhaa, baadaye ukawa Mbezi Beach Mshwani, saizi nasikia una mjengo mzima.
Ndio. Ndio.
Na hongera sana. Umefungua duka lako la nguo.
Ndio.
Inaitwa Pretty Kind Collection.
It's kind of correction. Yeah.
Congrats a lot kwa sababu kuna mabinti wengi sana ambao washapata fame, washapata platform, washapata kuonekana sehemu kubwa, lakini hawajaweza kufanya vitu vikubwa kama hivi. Pretty Kind.
Yeah, kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa sababu sio yani kwa akili ya kibinadamu, yani nisingeweza kufanya yote nimefanya, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yani hapa nilipofikia naona kama yani mimi ni ushuhuda tosha, maisha yangu ni ushuhuda tosha kwa mabinti, sio kwa mabinti tu. Yani mimi maisha yangu yote ni ushuhuda. Mungu ameamua kutengeneza shuhuda kupitia maisha yangu.
Niambie, duka kama hili hapa kuanza mdogo mdogo mpaka kuestablish vizuri imekuchukua muda gani?
Kwanza nilikuwa nataka kufungua duka lakini nilikuwa sijui, yani nilikuwa sijui inakuwaje design yake. Nilikuwa tuna plan sijui. Yani imeni stress, yani imenichukua muda sana. Na toka nilipochukua ile serious kabisa, yani kama mwezi mzima toka nilipochukua frame kaanza kufanya maandalizi. Nilikuwa yani sijui chochote. Na maana mimi naangalia Google nataka iwe hivi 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 na muonyesha fundi. Imenichukua kwa muda mrefu.
Na ni wewe mwenyewe tu jitihada zako, hamna sponsor wala danga.
Hapana, mimi mwenyewe. Yaani biashara yangu mimi nifungua mimi mwenyewe, sijafungua na yani mimi mwenyewe kwa sababu ya nguvu zangu zile za zamani ambazo yani zile nguvu ambazo nitumia zamani. Kwa maana kwamba nilikuwa nishajipanga kwa sababu kwa mtoto wa kike hata kama anasema namtumikia Mungu asipokuwa na kazi, Mungu anasema tufanye kazi. Asifanye kazi sasa nini na asile. Na ili mtu mwingine aweze kujifunza, unaona, kwa sababu Pretty Kind alikuwa hivi. Mimi na story ndefu sana. Nikotoka na vitu vingi. Kwa mtu anaona kama Pretty Kind alikuwa kama mtu mwingine anaona kwamba kumbe hata maisha mengine yanawezekana, unaona. Sio kwamba ndio mwisho wa maisha, kuna maisha mengine.
Hongera sana Pretty Kind. At Big Chawa TZ pale Instagram town utaona eneo la Pretty Kind hilo hapo, na yuko na binti yake Faraja. Umeshampa shavu tayari, si ndio?
Ndio.
Baadaye sina kuombea utoe ajira kwa vijana wengine wengi wengi.
Amina, Mungu akijalia.
Support mpaka saizi ya masharti zako ambao ulikuwa una haso nao. Mmeshakula bata wote mshada. Mshashare sana masponsor ipoje?
Ndio kwanza nafungua. Kuja, naona wananisupport. Ndio kwanza nimefungua. Just not today tume open office kwa mara ya kwanza.
Na documents ziko rasmi kabisa, kulipa kodi nini viko sawa.
Tuna kwenye process hizo.
Ya, kuweka sawa mambo ya TRA.
TRA, kwa sababu lazima kwenye biashara, yani kwa sababu nikima kwa mfanya biashara mkubwa, lazima hivyo vitu vyote nivifuatie, vitu vyote viko sawa. Kwa sababu biashara sitegemei tu kwa, yani nataka nifanye biashara. Patikane tena ni jina kwamba nafanya biashara lazima una hizo zote nazo.
Mapema sana ushatupia goli, 2020 ndio imeanza hii Februari, tayari usha score goli moja. Plani zako kama hizi za kujiestablish kwa mjasiriamali, kufanya biashara, upo on time au uliplani nyuma sema tu vitu vikukaa sawa au umewahi zaidi?
Hapana, nilikuwa na mpango toka hata kabla sijafanya shughuli zangu za sanaa. Nilikuwa na plan, lakini kulingana na aina ambayo maisha ambayo niko tunaishi. Unajua kuna maisha fulani ukiishi unakuwa uangalii kesho. Lakini unaporudi kwa Mungu, Mungu mwenyewe anakuwa anakuongoza. Fanya hiki, fanya hiki, anakupa idea, fanya, na anakupa pia nini ule ujasiri. Zamani nilikuwa na hofu. Yaani nilikuwa na hofu, lakini sasa hivi nina ule ujasiri wa kufanya. Na upako unapokea kabisa.
Usiko unauzia mafuta hapa.
Mafuta.
Mafuta watumishi waje wakanyage mafuta afu wakanyagane.
Hapana, hapana, hapana.
Hivi ule mchongo uliposikia liki kwenye bio Mwamposa, watu zaidi ya 20 Moshi kule wamekanyaga mafuta wamefariki. Wewe kama mtumishi ulipata taarifa gani? Ulipata picha gani?
Yaani kiukweli neno la Mungu linasema kwamba baraka zinakuja unapomtii Mungu. Huwezi kubarikiwa kwa katika mafuta kwamba labda mimi nataka.
Nibarikiwe. Lazima umtii Mungu. Mungu labda amesema kwamba usizini, usiue, useme uongo. Ni lazima umtii Mungu. Umeelewa?
Ndio kanyage mafuta.
Yaani sitaki kuongea kwa sababu sema kwamba usihukumu, usije ukahukumiwa na wewe.
Na wateja wanakucheki kwenye simu au marejesho vikoba.
Ndio.
Pretty Kind.
Yeah.
We wish all the best. Sisi tunaomba ubarikiwe zaidi.
Amina.
Na tushakuwekea mkono wa Bwana.
Amina, amina, amina.
Duka liwe kubwa.
Amina, amina. Amen.
Mfanya biashara wa Afrika Mashariki na Kati.
Amen. I receive in Jesus name.
Kama ni dem sikiliza, kama una swali uliza, hata kama sijamaliza. Sikiliza, kama ni dem sikiliza, kama una swali uliza, hata kama sijamaliza.
Big Shower niko kundi.
Jamani. Kazi usintagi.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima radio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja huwezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.